Unasalamika mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, karibu kupokea ukurasa wa matangazo Swahili, ikiwa Jumatano 30 Machi mwaka tulimo. Nyuma ya kamera tunasaidiwa naye Sharma Chifuliro wa Ganze pamoja naye Ushindi Tabende. Tuweze kuanza na habari hizi. Ufungulivu wa kikao kizito mkoani Kivu Kusini imeonekana kuanzishwa. Kikao kisichokuwa cha kawaida katika bunge la mkoa wa Kivu Kusini imeanzishwa Jumatano hii Machi 30 mwaka tulimo. Kikao kinachofunguliwa katika mazingira mahususi ya kisiasa, kiuchumi, kiafya na kijamii. Makamu presidenti wa bunge Kivu Kusini anasikitishwa kuona kikao hicho kinafunguliwa katika hali mbaya ya hali ya hewa ya usalama kupitia uharakati wa makundi yenye silaha katika eneo la juu na la kati upande wa Uvira na matokeo ya uhisishwaji wa wakubwa katika eneo mbalimbali. Mauaji ya kulengwa yanakuwa yakiripotiwa mkoani Kivu Kusini, wizi na mashambulizi ya usiku. Pamoja na hayo, Norbert Yabe Taitunda anawataka wanabunge jimboni Kivu Kusini kufanya yote kazi walioletwa nayo kwa ajili ya kusaidia misheni waliopangiwa ili kutoa msaada katika hatua kuhusu swala hili na kuhakikisha wakahaji wanaishi kwa amani na salama. Kuhusu mapigano baina ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia jeshi lake FARDC nao Manyatura M23 upande wa jimbo la Kivu Kaskazini, Profesa Furaha Thomas anasema kwamba kupigana sio suluhisho la kupata ya kudumu, lakini natakiwa viongozi mbalimbali wanaokuwa na neno la kusema waweze kuendesha vikao ili kuhakikisha suluhisho la kudumu linakuwa likiendelea. Huyu anasema hali hiyo ni wakaaji wanaendelea kuwa wahanga, ndiyo maana inatakiwa kikao cha dharura ama duara za maongezi ili kuhakikisha swala hilo linapata suluhu la kudumu. Aliyaeleza wakati wa mahojiano na wanaripota wa redio televisheni Ngoma ya Kivu.
Solution kupitia mazungumuzo. Kungambo ya sheria, vita ni kitu inakataliwa, hatuwezi enda kuvita. Inaomba pande zote zikae pamoja tena kuangalia nini balipatanaka mbele, nini ilifanyika mapatano yao, nini haikufanyika, na kuona zaidi nini naweza fanyika tena kwa leo kufuatana na hali yenye iko kati ya Kongo na Uganda, kati ya Kongo na Rwanda, kuona pia hali yenye iko kati ya Rwanda na M23 na kati ya Uganda na M23. Tunajua kama M23 balipataka mafasi kule Rwanda na Uganda kisha kukimbia vita ya mu 2013. Nawaza kwangu ni kurudilia ile maaccord, kuangalia nini batafanya tena kwa leo. Kidiplomasia hali ndiyo inapasha kurudia nyuma, inapasha kuzorota sababu mambo ilianza kuendelea mzuri za kidogo. Tokea Tshisekedi aliingia ku pouvoir, tulisikia ma rapprochement ilikuwa mingi Kongo na Rwanda, Kongo na Uganda pia. Sherti hii vita mpya ya M23 itarudisha diplomasia nyuma, lakini mimi natumainia diplomasia ni kuongea, ngambo zote wajikazi tena waongee. Diplomasia tu ndio inaweza kumaliza vita, sio hilo, sio mirio ya masasi.
Na upande wa Goma, asasi za kiraia zinazojumuika fasi moja zinasema kuchukizwa na hatua hiyo ya kuona Rwanda inakuwa ikiunga mkono wapiganaji wa M23 katika lengo la kuvuruga amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan upande wa Rutshuru. Asasi hizo za kiraia zimeyasema mnamo kibarua walichoweka hadharani na nakala yake kutujia kuna redio televisheni Ngoma ya Kivu kupitia mitandao ya kijamii. Hawa ubainisha kwamba mapigano hayo baina ya DRC na M23 ni wakaaji wanakuwa wahanga, uporaji wa vitu usiku kama mchana, pamoja na kupoteza maisha. Wanasema wanadhani kwamba Rwanda inajua madhara yaliyopo katika yale ambayo wanakuwa wakifanya. Kwa upande mwingine, wanadhani Upande wa Rwanda wanaendesha hizo vurugu kusapoti M23 ili kuzuia Papa asiweze kuwasili upande wa Goma kama ilivyokuwa mipangilio, katika lengo la kuja kuendesha kikao cha kufuatilia masuala ya patano la Nairobi. Kamati ya Kitaifa ya Msalaba Mwekundu katika kikao walichoendesha hapa mjini Bukavu wanapenda maprofesa na wasaidizi wao waweze kuheshimu sheria za kibinadamu wanazofunzwa ili kuhakikisha masuala ya sheria inaendeka vizuri mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan jimboni Kivu ya Kusini. Wameyasema wakati wa kikao ambacho kimesimamiwa na viongozi wa CICR ikiwa hapa mjini Bukavu. Asubuhi ya leo ambayo ilileta mezani wasaidizi na maprofesa wa sheria za kimataifa za binadamu walikuwa na motisha ya kuwakumbusha walimu hawa wa vyuo vikuu kwamba maoni haya yaliyosasishwa yanapaswa kufundishwa na kuhamasishwa katika jamii. Kulingana na Claudine Mushobekwa Kalimba, mshauri wa kisheria wa kikanda wa CICR anayesimamia utekelezaji wa DIH katika Afrika ya Kati, ni mbinu ambayo itahakikisha kwamba jumuiya zinaweza kujengwa kuhusu maoni haya.
Tunangoja kama walimu wajulishe hiyo sheria kwa wanafunzi wote, na wanafunzi wanakaa kwa maquartier, wanakaa kwa manyumba, wajulishe kwa watu wote wajue hiyo sheria ya droit international humanitaire. Kwa leo tuliwaonyesha vifaa vya kutumia kwa kufundisha hiyo somo ya droit international humanitaire.
Kwa washiriki, asubuhi ya leo iliongeza zaidi ujuzi wao wa kila siku.
Bametupatia mauti, bametujulisha ya kwamba macommentaire za Convention ya Genève ya 1949 zilikuwa actualisées, na kwa hiyo sisi kama walimu ilikuwa ya muhimu kujua ile, na kama walimu tumekuwa tena outillés kwa kupata ile kitu wanaita application ambayo inatusaidia kuaccéder kupata sheria ambazo zinapashwa kukuwa respectées mu vita.
Kama ukumbusho, CICR imezingatia zaidi kuheshimu sheria za kimataifa za binadamu hasa katika tukio la migogoro na vita. Na tukigusia masuala ya makabila ni kwamba jamii ya Wanyindu wanamtaka Labani Kyalangalilwa ambaye alikuwa kiongozi wao asijihusishe tena na swala lolote linalohusiana jamii ya Nyindu popote pale atakapokuwa. Hao wameyasema wakati wa mahojiano na wapashaji habari wa redio televisheni Ngoma ya Kivu. Katika barua iliyotiwa sahini na wakuu 8 wa mikoa ya jumuiya ya Nyindu ambayo nakala yake imetufikia, wanamuomba Labani Kyalangalilwa kamwe asishirikishwe katika mambo yote yanayohusu jumuiya yao, na mamlaka hayo wameyakabidhi Mutimanya Jean aweze kusimamia kamati ya mpito. Kwao muda wa Labani Kyalangalilwa tayari umeshafikia tamati. Akiwasiliana na redio televisheni Ngoma ya Kivu, Labani Kyalangalilwa hatambui yote hayo. Huyu anasema kwamba ni mwendo wa kasi, kwani uchaguzi ungepaswa kufanyika Jumapili Aprili 3.
Mandat ilisha. Haiko kibarua ndio inayowaka mandat inaisha kwa assemblée générale. Tunangoya dimanche tufanye assemblée générale élective. Wao wakuje, ni kusema mimi naelewa kama ni watu wajue gisi mutualité ya Wanyindu ina fonctionner. Wanataka kuya kujua labda nini na fonctionner. Haiko wa chef de groupement ndio wanachagua président wa mutualité ya Banyindu Bukavu. Haiko conseil ya chefferie, hapana. Iko assemblée générale ndio inachaguaka président wa assemblée. Et donc wengine iko nafanya ni mambo ya kutojua nini ni wako ndani.
Jua kwamba eneo la Nyindu linapatikana katika tarafa la Mwenga, tukiwa Kivu Kusini. Wameongeza kusema kwamba iliyowapelekea wao kuchukua hatua hiyo ni kwa sababu presidenti huyo wanayemchukua kama wa zamani Labani Kyalangalilwa anatumika sasa na kuwa takribani miaka 7 na tayari muhula wake umeshafika tamati. Ndiyo maana wanapenda hawezi kwanza kubaki kando ili eneo lao liweze kusimamiwa na yule waliyeweka ambaye atakuwa akitumika kama vile kusimamia kamati ya mpito.
Hali yenye iko pamoja na Bwana Labani ni kusema amepitisha mula wake wa kuongoza Wanyindu hapa mjini Bukavu, na wakati amepitisha imeleta vita. Mwami amesema mwisho wa vita imeenea, Ametia watu ambao wataongoza, wataunganisha watu, na wale watu ndio wana mamlaka ya kusema kwa jina ya Wanyindu, na wale watu wanapaswa kutanisha Wanyindu. Kisha kuwakutanisha, kupatana, ndio kutakuwa sasa uchaguzi itafanyika kusema nani sasa ataongoza Wanyindu. Hatutaki fujo, tunataka amani, tunataka amani. Hapana mambo ya kupita pita kwenye maredio. Mwami amesema waikale komite ya crise iongoze watu na ikutanishe watu na iwapatanishe, kwa maana ni mwami wa amani. Na ni hiyo ndio tunataka kuambia watu wa mji wa Bukavu na wa Sud Kivu na Kongo nzima. Hatukumshtumu kitu, ila tunasema amepitisha mula wake, na ukishapitisha, tuko katika demokrasia, kila hukumu ina wakati, wakati kishapita inapita. Tunashtaki hata viongozi wa nchi, wakati sisi wenyewe hatuwezi tukaheshimu mila yetu ya kuongoza. Ni hiyo tu, aache sasa, wakati wake umepita, wengine wapatanishe watu. Kwa wakati wake umepita na ameacha fujo, watu wengine waje wapatanishe watu, kisha waongozi wa kuchaguliwa watachaguliwa.
Tuweze kutamatisha na makala ya soka tunayajua sote tayari. Matumaini ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuhudhuria kombe la dunia Qatar 2022 yamegonga mwamba. Hii ni kisha matokeo ya mechi ya kuwania kufuzu kombe hilo la dunia 2022 pa Qatar iliyoendeshwa marudio yake yalikuwa jana usiku upande wa Morocco kunako uwanja wa Mohamed jijini Casablanca, mechi iliyoisha kwa magoli 4-1 kwa faida ya Atlas Lion ya Morocco, ijapokuwa kuongezeka kwa wachezaji mbalimbali ambao hawakuhudhuria kipindi cha kwanza jijini Kinshasa katika mechi iliyoisha goli moja pande zote, kama vile wakina Eshake, Elia Meshake na wengine, lakini matumaini ya wachezaji hao wake Hector Raul Cúper ambaye ni mwalimu wa timu ya DRC haikufikia kabisa malengo yake. Furaha ya Wakongomani kuhudhuria mashindano hayo kisha miaka 50 ya timu ya DRC kutofika katika mashindano hayo ya dunia imeonekana kwa mara nyingine kudidimia. Mwisho wa matangazo Swahili kwenye televisheni Ngoma ya Kivu. Nyuma ya kamera tumesaidiwa naye anakuwa Ushindi Tabende pamoja na Sharma Chifuliru Waganze. Sina budi kukutakia siku ya tatu njema. Alamsiki.